Bana, niko katika upande wa burudani na mambo yanazidi kuwa makubwa. Hatimaye nimemkamata mtaalamu wa kulialia, mtaalamu wa Lavi Davi Ngole Music. Huyu hapa mwamba, inakuwaje Ngole?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Tuko poa. Sana sana.
Leo umekuja kulia au machozi umeacha?
Leo nalia, muda kulia.
Angalia mashabiki wa kuone huko. Bwana, hebu tuambie kipi ambacho umekuja nacho leo kwa siku ya leo kama cha ziada zaidi katika upande wa burudani.
Nimekuja kuonyesha burudani ya kipekee sana, ni surprise fulani hivi. Amazing, kwa mashabiki watarajia kuipokea hiyo burudani. Burudani kali sana.
Bwana, wewe ni kwa mara ya kwanza unapanda kwenye jukwaa la Njombe Festival kwa msimu huu. Nafikiri matamasha yameshatangulia mengi, lakini wewe umepata nafasi ya kufunga. Umekuja kwa lipi hasa la kuonyesha utofauti kwamba huyu ndo Ngole yule ambaye alikosekana kwenye matamasha yaliyotangulia?
Kikubwa nimekuja kuaminisha viongozi wa Njombe Festival ili nafasi ijayo nipate nafasi ya kushiriki.
Asante. Bwana, umeitisha kwa jibu hilo. Bwana, huyo ni Ngole Music. Yeye anakwambia leo kwa nafasi aliyopata basi amekuja kuonyesha kwamba anaonyesha tofauti kwamba kwa nini akuwepo kwenye matamasha yaliyotangulia. Bwana, endelea kuwa pamoja nami na mambo yanazidi kuchangamka, mambo yanazidi kwa bwana mwamba yanakuwaje? Kama Pande hizi hapa.
Kama kawaida. Yeah, Nimejipanga vizuri kwa ajili ya show.
Umejipangaje mtu?
Yeah, watu waje waone vitu vizuri.
Lakini kuna watu ambao bado hawajakusoma nani mtu wao?
Anaitwa Dimox 61.
Dimox 61.
Yeah.
Bwana, leo itakuwa 62.
Yes.
Bwana, hebu niambie kwamba kipi ambacho umekuja kukiongeza kwenye jukwaa la Njombe Festival msimu huu, haswa leo ni siku ya mwisho?
Nimekuja kidogo kuleta na mimi najaribu kuleta utofauti kidogo.
Yeah.
Ubunifu kidogo, ubunifu sana. Yes.
Lakini ni mara ngapi kwa kupanda kwenye jukwaa la Njombe Festival?
Ndio napanda for the first time.
Kipi ambacho utakionyesha ambacho tuamini kwamba ulivyokosekana kuna vitu tulivikosa?
Hiyo nyingine ni surprise, watu wajione ndani.
Basi haina noma mtu wangu.
Okay.
Bwana, tutakiane kazi njema baadaye tena tutapiga mastori mengi Haya, pamoja sana.
Asante sana.
Bwana huyo 64 ndio anaondoka katika upande wa viwanja hivi, lakini bado tuko sana. Bwana, sasa yule mkali wao, mkali wa kutengeneza ma melodies anakwenda bwana, nembo hii hapa. Bonsino mwamba niko na hapa. Bonsi vipi?
Yeah, fresh mwanangu, fresh kama kawa.
Bwana, karibu sana.
Asante asante.
Bwana, tuko katika viwanja vya Next Level.
Yeah.
Hususan ni leo ni tamasha kubwa la Njombe Festival msimu wa 2024.
Yes.
Una vijana wengi ambao umewatengenezea melody, nyimbo nyingi. Najua leo ni siku ambaye unategemea vijana wako waje kukuonyesha kile ambacho mlikuwa mnapanga nacho kwamba kinaenda sawa au vipi, si ndio?
Yeah, na ndio kitu ambacho nimekuja kushuhudia kwamba nione vijana ambavyo tulichokuwa tunakifanya studio na tulichokuwa tunatamani kiwe, je, kwa huko wanakifikishaje? Kwa hiyo nimekuja kushuhudia vijana wangu leo wanafanyaje. Mimi nipo kwa ajili ya kushuhudia show jamani.
Lakini kipi ambacho kingine unapenda kujifunza kwenye jukwaa leo ili kuongeza ubunifu wako katika utengenezaji wa melodies?
Yes, nimekuja kujifunza vitu vingi kwa sababu sehemu kama hizi hapa, kwa mimi producer inanipa chance ya kujifunza vitu vingi zaidi, namna ambavyo sound yangu nizidi kuiboresha vizuri. Kwa hiyo hapa nipo kwa vitu vingi sana. Kwa naamini nikitoka hapa next time nitapata kitu kikubwa zaidi.
Lakini kwa wale wasanii ambao ndo kwanza bado hawajafanikiwa kufika viwanja hivi unawaambia nini?
Waje, I say waje, waje, waje. Na kama hawatopata fursa wajitahidi kwa namna yoyote ile. Wahakikishe wanafika hapa Next Level, unyama unyamani.
Bwana, kwa yule ambaye amfahamu, huyu ndo Bouncing ambaye ni producer mkongwe au producer ambaye kidogo ana uzoefu na utengenezaji wa nyimbo za wasanii, na asilimia kubwa ya wasanii ambao tuko nao siku ya leo wametengeneza nyimbo zote kwa Bounce ambaye anapatikana pale Nzenge, ambaye la pia ni mtu ambaye ametushika mkono katika upande wa kuhakikisha shughuli ya burudani inakwenda poa, na tuko naye katika bango, utaona nembo imeandikwa Bounce, ndo mwamba huyu hapa tuko naye. Bwana, mimi nikutakie kazi njema, lakini nitakutafuta baadaye tupige mastori mengine kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa.
Nashukuru, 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 nashukuru Asante sana.
Asante sana. Haya mkuu. Yes bwana, anakwenda kwa jina la Bouncing ambaye ni mwamba ambaye pia ni mdhamini wetu ambaye ametupa shavu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda safi, lakini bado tupo kuhakikisha kwamba nakuletea wasanii wote wapite katika eneo hili kuhakikisha kwamba hatuachi mtu. Endelea kuwa pamoja nami mpaka baadaye sana, na leo wanasema ni siku ya mwisho ya tamasha kubwa la Njombe Festival msimu wa 2024. Asante.